Toxic akasirishangu na wasee bure. Ila lazima mnakwanga mmemfika.
Hiyo diss track acha asikize, ndio mtoto wake akigrow anajua venye babake ni disgrace.
Ndio utatumia bibi yake kaa vixen.
Kama unajua vizuri hakuna kitu unaweza niambia, kwa hivyo funga mdomo tafadhali.
Buda, ona, banka nguo imeshona. Nimesoma, ndo maana hii huki na roga. Very fond.
Yo, this video is brought to you by Alex Msafiri, fifth song of the album Kinara Kamili. Make sure to check it out on Spotify na YouTube kama unaweza, sawa?
Hapa Kenya maaskari udance TikTok. Female rapper ako high ni magode. Mi niko hapa juu ya nut kaile bodi ya mamode. Treat my women like a quarter. I don't wanna chase it. Msafiri kichwa mbaya ameomoka. She said sio nguo amefunua ni vile anataka mathighs yote jua. She asked why I'm really not happy to see her.
I think at this point Toxic must get tired of haters ama watu wanatry ku benefit from trying to diss him. Nimeona ameongea following the video niliwafanyia ya Tipsy G and or Fathermoh, alipress Tipsy G. He allegedly said Fathermoh ran away. I don't know. Si trusting vitu naonanga online ovyo ovyo. Mi sizi trusting ovyo ovyo. Anyway, tulisikiza hiyo ngoma Fathermoh alifanya hiyo takataka. And this is what Toxic had to say about his.
Hiyo diss track acha asikize, ndio mtoto wake akigrow anajua venye babake.
Hebu acha nianze.
Hiyo diss track acha asikize, ndio mtoto wake akigrow anajua venye babake ni disgrace.
Ndio utatumia bibi yake kaa vixen.
Kama unajua vizuri hakuna kitu unaweza niambia, kwa hivyo
But I think Fathermoh tumia dem yake kama vixen. I think ni yeye naona kwa IG yake. I think huo ni dem yake mwenye anamtumia like kwa hizo reels na probably kwa music videos. Ini Fathermoh, wherever you are, zikipanda juu, zikipanda sana, there is nowhere for them to go else. There is nowhere else for them to go. Zikipanda inafikanga apex, after that lazima zishuke at some point. Huwezi kaa at the top kila time peke yako. Lazima, the industry always rewards new fresh talent. That's how life has been. But I just said watu wa Gengetone hawana kazi. They are not booked, they are not busy per se. Or watu wa Arbantone, that's what I mean. Anyway, Toxic alisema some more shit.
Funga mdomo tafadhali. Wote wasanii wote hivi dizia mko na mdomo. Wasanii wote mlikuwa na mdomo last year, sijui wakuu, sijui kina nani.
Wasanii wote wenye mlikuwa na mdomo last year, sijui kina wakuu, sijui kina nani. Enyewe wasee mniache, mimi nakula bacon hapa, mnaniona kwa hoteli. Toxic could go on to say, sijui labda nijua ameona hii shughuli yangu, hii shughuli ya Red Bull. Hii mboka nilipiga Red Bull inamuwasha. Let me pull up. Toxic akasirishangu na wasee bure. Ila lazima mnakwanga mmemfika.
Hiyo diss track acha asikize, ndio mtoto wake akigrow anajua venye babake ni disgrace.
Ndio utatumia bibi yake kaa vixen.
Kama unajua vizuri hakuna kitu unaweza niambia, kwa hivyo funga mdomo tafadhali. Wote wasanii wote hivi dizia mko na mdomo. Wasanii wote mlikuwa na mdomo last year, sijui wakuu, sijui kina nani. Mfunge mdomo juu hakuna kitu mnawezana na mimi, sawa?
Sawa.
Nataka younging. I need a younging to come. Mwenye amenipata huku naona. Nyinyi nimewapata huku lakini mko na machungu mambo yake. Achani bana kule bacon yangu in peace. Mende hivi coast hata sijatulia 2 hours at this. This is sad. Hiyo ni nini sasa mchongo wengine?
Hapati show, anatafuta show na wewe.
Hapati show. Unasikia boys wa Toxic wenye anasema hapati show, anatafuta show na wewe. Na kushow these guys na kushow watu wa Arbantone they are not booked. They are not booked. Their rate cards as hawako as demand yao haiko as ilikuwa maybe 2 years ago. And that's life. That's entertainment scene for you. Leo mimi ndio niko juu, leo ndio mimi niko na kila wase, alafu next year watu wanatafuta the next person who's better.
Sini Red Bull inamuuma.
So nasikia Toxic amesema ni hii Red Bull imemuuma. Ni hii Red Bull imemuuma.
Kwani mimi niko na familia? Red Bull niliwaambia wasikuite na kama zongo.
Hii Toxic ana stack. Okay? Toxic ana stack. If you're wondering what Toxic anasema, umse hiyo diss ameandika hiyo ni mchongwano, huyu ni mtu mwingine. Waku Music he didn't get, Baba Hakim he didn't get a reply. Usipopata reply inakuumanga sana. Mtu hata akusikizi, mtu hata aboronji na wewe inakuuma. Hii ndio huu kababa aliyefanya. He even captioned it Euphoria. Damn.
Tunaifanya resi ha? Napiga bidii nifanye kazi, nivae suti 6 feet under tu, kwela kule pesa za kwangu na nisisahau nyanyangu na babu umbo umbo aliomoka bainyororo umbo sibweke huku system mababu umbo mekasirisha msanii wa genge umbo aliomoka machaja wa jalaku. Je, passport imejaa, unabamba tu watu wa mtaa wanashuku hii mwaka utakuwa ama hii mwaka itakuwa euphoria. Ii, katalia ii, kakicheki na zidi na sio.
No. Hiyo ni trash. Hatusikizangi trash. Tunatupanga uchafu tunaiacha kwa dustbin, hatusikizangi trash. Anyway, Fathermoh, wherever you are at, clearly you're not getting enough bookings, you're not getting enough shows, you're not getting enough business. Unahitaji do ya bado mjafika story ya fees ya mtoi, but najua kwa Fathermoh saa hii 10K ni do haifanyi vitu mingi kwa life yake. 10K haifanyi vitu mingi. Uko na mtoi, uko na dem, uko na hao, uko na rent, uko na hizi bills, bado unahitaji kuteveva, unahitaji kushikisha bado. Anyway, Fathermoh is just looking like a simp. Simp doing simp shit.
Now hear the angels sing, a king was born today, and man will.
Wearing matching costumes and shit. I don't know. I don't know, bro.
Are you dumb? Stupid or dumb?
Stupid. Stupid.
I don't know, Fathermoh.
Stupid. Stupid.
Let's see where this circus goes. Sawa.